Vitu hata havina haja, lakini wenyewe wanawake wamekuwa rahisi, yani wamekuwa bure, wameikosesha thamani. Ule mmoja alimuuliza babake, baba, mwanamke ajifinikao na asoifinika ni upi mwanamke ambaye kwamba ni muthakafa, yani mwanamke educated, au mwanamke ambaye kwamba katika jamii athaminiwa? Akamwambia, mwanangu, nitakupa jibu. Akatoka naye mpaka dukani, twende. Akamwambia, hebu nitolee paramandi hapo. Sasa katika zile paramandi kuna nyingine ziko ndani ya mifuko, kuna nyingine zilikuwa zimeshatoka ndani ya mifuko. Akamwambia, huyu mpe hiyo ambayo iko ndani ya mifuko. Ah, ba utanipaje iko nje ya mifuko? Hujui imetambawa na nini, hujui imeingiwa na nini. Akamwambia, huyu ndio mwanamke alioisitiri na mwanamke asoisitiri. Huyu ndio mfano nakupa mwanangu. Uona wewe umekataa paramandi iliyokuwa wazi, huyu ndio mwanamke aliyokuwa wazi, na huyu mwanamke aliyojifunika ndio hii paramandi iliyokuwa ndani ya karatasi. Hakumtolea aya, hakumtolea hadithi, akili tu yatosheke. Lakini wanawake wamekwenda sijui mpambana na kidudu mtu gani, amekwenda kuwadanganya kwamba